Brahanda ranosa paya. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Mungu hai. Roho Mtakatifu, tunaomba neema yako na nguvu zako ya Bwana. Tunaomba neema yako na nguvu zako mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo ni siku nzuri ya kumshukuru Mungu kwa sababu ametufikisha salama siku ya leo. Ni jambo la kumshukuru sana. Siku ya leo kabla tujaanza maombi, nilihitaji leo tutumie muda mfupi sana wa kupata neno kwa ufupi na kujifunza kwa ufupi. Naitwa Prophet Jeremiah, nipo Kisarawe kwa ajili ya huduma ya Bwana, Dar es Salaam Kisarawe kwa ajili ya huduma ya Bwana. Karibu sana, karibu sana ibadani. Karibu sana kwa ajili ya maombezi. Tunaponya. Kama una mgonjwa wa aina yoyote tunamponya. Kama una tatizo lolote tunalisaidia pia na tunaliponya pia. Mungu anawapenda sana. Mungu anatupenda sana. Leo tuangalie maana ya imani. Imani ni nini? Tuangalie maana ya imani na tuone imani ni nini. Imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika na tumaini thabiti juu ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na uhakika na tumaini thabiti juu ya mambo yasiyoonekana. Haleluya. Kwa hiyo imani, unaamini kitu ambacho hakifanyije, haujakiona bado. Unaamini kitu ambacho bado hakijatokea kwenye maisha yako, ila unakiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie Waebrania 11 mstari wa kwanza. Ranoza blahanda rakosapaya. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Waebrania 11 mstari wa kwanza inasema, basi imani ni kusikia, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo tunaamini kitu ambacho hatujafanyaje, hatujakiona. Ramosa paya. Una mgonjwa wako, unaamini kwamba Mungu anaenda kumponya siku hii ya leo. Bwana asifiwe sana. Una mgonjwa wako, unaamini kwamba Mungu anaenda kumponya siku ya leo. Unahitaji kazi, unaamini kwamba Mungu anaenda kunipa kazi siku ya leo. Una mambo ambayo yanakuumiza moyo wako, unaamini Mungu anaenda kuyaweka sawa siku ya leo. Ramasaka plahanda ranoza plahanda. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Mungu, ninatamka baraka na neema ya Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa kila mtu anayenisikia sasa hivi, naachilia baraka na neema ya Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila aina yoyote ya ugonjwa alionao ukawe sawa sasa hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila tatizo, mwenye hitaji la kazi, mwenye hitaji kama anaumwa sehemu yoyote, mwenye hitaji la familia yake lolote likakae sawa kwa mamlaka ya jina la Yesu. La nosa paya la manda rano sapaya likoza barana na masia. Kwa maana anasema basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanyaje, yasiyoonekana. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani. Imani. Unatakiwa kuamini kwamba Mungu anaenda kunisaidia. Unatakiwa kuamini kwamba Mungu ananipeleka hatua fulani. Imani. Unatakiwa kuamini kwamba 2025 hii nitamiliki gari, nitamiliki nyumba, nitamiliki kiwanja changu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana mkali. Imani. Imani inaweza ikafanya mambo makubwa sana ambayo kwa akili yako penyewe huyawezi. Napenda kutoa sana ushuhuda wa babangu wa kiroho Nabii Mkuu PD Yohana, alivyorefusha mguu wa dadangu, alivyorefusha mguu wa dada, lakini alirefusha mguu kwa sababu ya imani. Ramasaka paranoza praya rinoba ranoza plahanda. Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba imani inatenda kazi ndani yako, amin, mwamini Mungu.
Mwamini Mungu, amini matendo makuu ya Mungu. La kosa parana ramoza blahanda limosa kablahando za blahanda rano kapasia. Tukienda kwenye maombi haya kuomba, amini Mungu anakutendea mambo makubwa siku ya leo. Amini Mungu anaenda kutenda jambo kubwa siku ya leo. Imani. Imani, amini. Amini. La no sablahanda le koza blahando za blahanda la kasatapaya. Kwa lugha rahisi, imani ni kumwamini Mungu na kuamini ahadi zake hata kama hatuzioni kwa macho yetu. Kumwamini Mungu na kuamini ahadi zake hata kama hatuzioni kwa macho yetu. Yes. Twende kuona aina za imani. Tutapitia kwa ufupi, lakini tutakuwa na somo la imani. Nataka nje nianzishe somo la imani na masomo ya aina mbalimbali, tujifunze, mjue namna ya vitu vinavyoendelea. Rimosa paya la koza damanda rana zaya karatoza blahando la blahanda la blahando roblahanza kalabahanta. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Aina za imani. Tutapitia aina chache za imani. Tutapitia vitu vipengele vichache vichache vya aina za imani. Tutaona aina ya imani. Tutaona faida za imani. Ronoza blahanda, ranoza blahanda, na jinsi ya kuimarisha imani zetu. Vipengele vitatu tutavipitia, lakini kwa ufupi sana. Tutapitia hivyo vipengele vitatu, lakini kwa ufupi sana. Tuanze na aina za imani. Aina ya kwanza ya imani ni kumwamini Mungu. Aina ya imani ni kumwamini Mungu. Amani kwa Mungu. Yes, imani kwa Mungu. Ora masaka yanda rana sia kota kapaya. Kuamini kwamba Mungu yupo, ana nguvu zote na ana mpango mzuri kwenye maisha yetu. Ni kuamini kwamba Mungu yupo na ana mpango mzuri kwenye maisha yetu. Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania 6 mstari wa Waebrania 11 mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6. Rano saplahanda ranoza gabahanda leso tama karato topa saka blahandi. Oza. Anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu mwenyewe Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Oh, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Kwa usipoamini hauwezi kumpendeza nani? Mungu. Kwa hiyo faida ya kwanza ya imani pia unampendeza Mungu ukiamini. Ukiamini unampendeza Mungu. Ranoza blahanda. Lekoza blahando ramahanda lakasia. La no sapaya karene sepere nini mahandiri kosaka blahanda. Anasema kwa maana mtu mwenyewe, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Ukimwendea Mungu, kama unamtumainia Mungu kwanza, lazima umwamini kwamba yeye yupo. Lazima umwamini kwamba anatenda mambo makuu. Lazima umwamini kwamba anakuponya ugonjwa wako ule uliokushika kwa miaka mingi. Maana Yesu Kristo, tunaona Yesu Kristo alipokuwa anaponya watu wengi, anasema imani yako imekuponya. Yule mama aliyekuwa anatoka damu miaka 12, lakini aliamini akishika pindo la Yesu Kristo atafanyaje? Atapona. Na ndipo aliposhika pindo la Yesu Kristo alipona. Imani. Ila isingekuwa imani, asingefanyaje? Asingepona. Kwa hiyo imani inaweza ikakufanya ukapata jambo kubwa sana ambalo ulikuwa huwezi kulipata. Oh, kwa hiyo imani ni kitu kikubwa, lakini kwanza muamini Mungu.
Mwamini kwanza Mungu yupo. Mwamini Mungu kwa matendo yake makuu. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu. La masaka paradaya. Kwa hiyo ukimwamini Mungu kwanza ni chanzo kikuu cha imani. Ni aina kwanza ya kwanza ya imani. Mwamini Mungu. Amini matendo yake ya Mungu. Amini watumishi wake wa Mungu. Amini. Amini. Tutakapoenda kuomba, amini kwamba Mungu ataenda aponye familia yako. Amini kwamba Mungu anaenda kuokoa familia yako. Amini. Amini. La mosa kapaya. Tutapitia kwa ufupi sana kuhusu habari ya imani. Tutapitia kwa ufupi sana, lakini tutakuwa na masomo ya imani. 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 Tutajifunza maana ya imani. Tutajifunza maana ya imani. Tutakuwa na hilo somo taratibu, tuelewe nini imani ni nini, aina za imani, udumishaje imani yako ulionayo. Aina ya kwanza ya imani ni kumwamini Mungu. Imani kwa Mungu. Imani kwa Mungu, la masapaya lenoza blahanda. Imani kwa nani? Kwa Mungu. Kwa ukiwa na imani kwa Mungu inakuwekea nafasi kuu ndani ya maisha yako. Inakuwekea nafasi kuu ndani ya nini? Ya maisha yako. Amani, imani kwa Mungu. Na tumeona kwenye kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6. Muamini Mungu. Ukimwamini Mungu unampendeza yeye. Aranoza. Imani nyingine ni imani kwa Yesu Kristo. Imani kwa Yesu Kristo. Kuamini Yesu Kristo ni Mwokozi wetu na kupitia yeye tunapata uzima wa milele. La no sapaya. Kuamini kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi wetu na kupitia yeye tunapata uzima wa milele. Imani. Imani kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapoamini kwamba Yesu Kristo ni mwana. Naongea na watu wenye imani kubwa sana. Naongea na watu sasa hivi wenye imani kubwa sana, wanaoamini kwamba Yesu Kristo anaweza akatenda jambo kubwa kwenye maisha yao, akabadilisha maisha yao. Haleluya. Naongea na watu wakubwa sana ambao wanaamini, wana imani. Jesus, Jesus, Jesus. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16. Yohana 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Faida ya kwanza ya kumwamini Yesu Kristo ni kuwa na uzima wa milele. Kwa hiyo tunaona kwamba ukimwamini Yesu Kristo unakuwa na nini? Na uzima wa milele. Imani. Sasa unataka umwamini nani? Unataka umwamini nani na uwe na nini? Usipomwamini Yesu Kristo ukawa na uzima wa nini? Wa milele. Imani. Kwa hiyo unatakiwa umwamini nani? Mwamini Yesu kwa maisha yako. Mwamini Mungu anatengeneza maisha yako leo. La mosa paya reko saya. Mwamini Yesu Kristo. Mungu aliachia mwana wa pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Faida ya kumwamini Yesu Kristo ni kuwa na uzima wa nini? Wa milele. Faida ya kumwamini Yesu Kristo ni kuwa na uzima wa nini? Wa milele. Sasa wewe unataka uwe na uzima tofauti na kuwa na uzima wa milele. Unataka uwe na uzima wa nini? Na ukiwa na nani? Na ukimwamini nani? Je, unaamini waganga? Unaamini baba yako au mama yako? Unamwamini nani kwenye maisha yako? Unaamini nani mtetezi kwenye maisha yako? Usipomwamini Yesu Kristo ndio mtetezi kwenye maisha yako. Mwamini Yesu kwenye maisha yako. Kuna aina nyingi sana za imani, kuna aina nyingi sana za imani.
Lakini leo acha tuone hizi aina tu mbili za imani. Tumeona aina tu mbili za imani. Ama amini. Amini utatendewa jambo kubwa sana. Tupitepo faida za imani. Oh, rabasa kabarano za blahanda. Faida za nini? Za imani. Faida ya kwanza ya imani ni utuletea wokovu. Imani faida ya kwanza inatuletea nini? Wokovu. Tunapomwamini Yesu Kristo tunapata wokovu na uzima wa milele. Tunapomwamini Yesu Kristo tunapata wokovu na uzima wa milele. Sasa wewe unaamini nani? Unaamini nini? Kwa faida ya kwanza, andika kwanza, faida ya kwanza ya imani ni kupata wokovu. Na kupata wokovu wenyewe tunaupata ndani mwa nani? Ndani mwa Yesu Kristo. Tusome kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 2 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 9. La no saplahanda rako sapara no sapalana kaparado zablahandi. Le koza anta la no zablahanto lo mohonza gablahanda. Le kosa paya le kapara neno masaka paya. Waefeso. Waefeso sura ya 2 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 9. Waefeso sura ya 2 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 9 inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Oh, Ramosa Blahanda. Tumeokolewa kwa nini? Kwa neema, kwa njia ya nini? Ya imani. Sasa usipoamini unakuwa hujaokolewa. La maso blahanda. Kwa hiyo tumeokolewa kwa neema kwa njia ya nini? Ya imani. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya nini? Ya imani. Kwa hiyo imani faida yake ya kwanza imetuokoa. Maana hapo tukirudi nyuma kidogo kwenye kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 imesema kwamba kwa maana jinsi niliupenda ulimwengu hata nikamtoa mwana ili kila muamini asipotee bali awe na uzima milele. Kwa hiyo inatukumbusha kwamba imani inatuokoa. Imani, faida ya kwanza, imani inatuokoa. Kwa hiyo imani faida yake ya kwanza hutuletea nini? Wokovu kwenye maisha yetu. Faida ya kwanza ya imani inatuletea wokovu kwenye maisha yetu. La masaka baradoza. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Oh, bado inaturudisha nyuma kwenye pointi zetu. Tumeokolewa kwa neema. Oh, ramasakapaya. Kwa imani. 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 Mstari wa 9 inasema, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Usije ukajisifu kwamba mimi hapa naishi kwa nguvu zangu. Unaishi kwa sababu unakula? Hapana, no. Unaishi kwa sababu ya upendo wa Mungu. Unaishi kwa sababu ya neema ya Mungu na imani. Unaishi kwa sababu ya nini? Ya neema ya Mungu na imani. Maana mstari wa 8 unatuelezea vizuri, unasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa tumeokolewa kwa neema na kwa njia ya nini? Ya imani. Usije ukajisifu kwamba mimi hapa naishi kwa sababu ninakula sana. Sisi wenyewe tunafunga muda wote, tunafunga, lakini Tunaishi kwa nini? Kwa neema. Kwa hiyo kula sio kuishi. Pumzi ya mtu haipo kwa neema yake mwenyewe, bali kwa neema ya Mungu, na kwa neema ya Mungu ipo kwa imani. Araboza blahanda lakapata sakalele na mahando. Kwa imani. Faida zipo nyingi za imani. Ipo faida nyingine, huleta amani moyoni. Oh, kwa hiyo ukiwa na imani na kuletea amani moyoni. Faida nyingine, utufanya tuishi. Aha. Yes, faida ya tatu nyingine, utufanya tushinde majaribu. Imani inakufanya ufanye ushinde majaribu. Zipo faida nyingi sana, lakini leo acha nizungumzie hii faida. Uleta wokovu. Uleta nini? Wokovu. Tutakuwa tunapitia faida moja moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Tunajifunza maana ya nini? Ya imani. Maana Mungu leo ameniambia niwafundishe maana ya imani, faida za imani, na tuelewe nini maana ya imani, na tudumisheje imani zetu. Riko pasa kabarana. Imani. Imani. Amini kwamba Mungu leo anaenda kukusaidia. Amini. Amini. Kitu cha mwisho cha kuzungumza siku ya leo, jinsi ya kuimarisha imani. Jinsi ya kuimarisha imani. Jinsi ya kwanza kuimarisha imani ni kusoma neno na kutafakari neno la Mungu. Jinsi ya kwanza ya kuimarisha imani ni kusoma neno na kutafakari neno la Mungu. Twende Warumi 10 mstari wa 17. La no masaka blahanda reko zagablaha sota paya lena manto la makalia. Warumi 10 mstari wa 17. Warumi 10 mstari wa 17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Kwa hiyo ukisoma neno na kulitafakari neno la Mungu, kwa hiyo unakuwa na nini? Na imani, kwa sababu neno lenyewe linakutia, linakuongezea imani. Oh, ramasaka brahado ronoza blahanda ramosa kapala lekesia katoza blahandi. Imani, imani, imani. Kitu kingine ambacho kinadumisha imani yako, kinaimarisha imani yako, omba kwa bidii. Kila muda sema brahanzo brahata. Kila muda sema Bwana Yesu naomba unisaidie. Bwana Yesu naomba unisaidie. Rako brahanda la na masaka brahanda. Omba kwa bidii, imani yako itaimarika. Unakuwa unaimarisha imani kwa kusoma neno na kuomba. Zipo aina nyingi za kuimarisha imani. Zipo aina nyingi za kuimarisha imani, lakini leo tutaangalia aina mbili za kuimarisha imani. Aina mbili za kufanyaje? Za kuimarisha imani. Omba kwa bidii. Twende Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 17. Wathesalonike sura ya 5, Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike. Kolosai. Okay, so wa Kolosai ni Wathesalonike. Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 17. Inasema, ombeni bila kukoma.
O rabosha paya kara ne manzo blahanda le blahando roko sakapaya. Ombeni bila kufanyaje? Bila kukoma. Biblia inatuimarisha sana. Ombeni bila kufanyaje? Kukoma. Sasa wewe maombi dakika moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana mglai, nakuomba Baba yangu wa mbinguni Yesu. Ngoja nilale, nitaomba kesho. No. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachoimarisha imani ni maombi. Ni maombi. La koza blahanda. Le nosa blahanda le kosa kaplahaso kobarana. Le keseke le namando lo nokosia. Lo moza blahanda re koza blahanda. Kwa hiyo ombeni bila kufanyaje? Bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Zipo aina nyingi, aina nyingi sana ya kuimarisha imani. Ukitaka kupokea mafundisho kila siku, subscribe hii account na ulike pia. Kwa hiyo kila nitakapokuwa narusha mafundisho ya aina yoyote utakuwa unayapokea wewe kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ukitaka upokee jinsi ya imani, ujifunze kwa upana kwa maana ya imani. Jifunze sana. Fuatilia, maana kila siku nitakuwa nafundisha kidogo kidogo maana ya imani. Tukitoka baada maana ya imani tunaingia jinsi faida, tunaingia kwa hatua, tunajifunza la mosa paya karadoza blahanda imani. Kwa hiyo jinsi ya kudumisha, ya kuimarisha imani yako ni kuomba kwa bidii. Omba sana kwa bidii. Na tumesoma Wathesalonike 5 mstari wa 17 imesema ombeni bila kukoma. Oh. Ombeni bila kufanyaje? Bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Sasa basi, kwa tulivyojifunza kwa kidogo kwa maana ya imani, nitaenda kuomba kwa watu ambao wamepanua imani yao, wamejaza imani yao, imepanuka. Na Mungu anaenda kuwasaidia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Mungu hai. Mungu anaenda kuwasaidia kwa mamlaka ya jina la Yesu. La mosa karamo za blahanda lenoza blahando za blahato za kalela bosa karamatara kedesha paya. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaachilia neema na kipawa cha imani ndani yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia neema na kipawa cha imani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Labasaka yandaradosa paya lemoza blahanda renoko sakabrahadoza baya. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Bwana wa Nazareti, Bwana Mungu hai. Pale ulipoanza kuomba, mwambie Mungu, naomba unisaidie imani yangu ikakuamini katika wewe. La masaka blahando zoblahanda regeza blahata le mansakateza blahanda le nomblahanzo blahada karadoza banda le koza baradoza blahando rokosia. Mwambie Bwana, mwambie Bwana azungumze nawe kwa kupitia imani yako. La masaka para noza blahanda le nosa paya. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana wa Bwana, asante Mungu wa Israeli.
Robosha kablahanda ranosa blahanta lemente lemendo romonsa blahanda rekoza garada zabaranoza blahanta rekadesha plahanda ranosa paya. Nasikia nguvu kubwa. Ikiwa mahali hapo ulipo, mwambie Bwana naomba unisaidie. Mwambie Bwana naomba unisaidie. Mwambie Bwana naomba unisaidie, maana pasipo wewe Bwana mimi mwenyewe siwezi. Zungumza na Bwana hapo ulipo. Ninaenda kuomba kwa kila mtu, kama we ni mgonjwa au na ndugu yako ni mgonjwa, mwambie Bwana akamguse sasa. Mwambie Bwana akamguse sasa. Kama unahitaji kufunguliwa, kama unahitaji uchumi wako uongezeke, kama unahitaji mambo makuu ya Bwana, kama unahitaji maisha yako yabadilike kuanzia leo, mwambie Bwana naomba uniguse. Mwambie Bwana naomba usinipite kwenye maombi haya ya leo. La Musa karabasa karababa shakabarando samakatesha leno sabarakadesha blahanda leno zablahando zablahanta leka zablahanda rado zablahanda lebo shakaradaya rego zablahanda roza blahata regosa paya. Ninaachilia neema ya uponyaji ndani ya familia yako. Ninaachilia baraka na neema ya uponyaji ndani ya familia yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lomosa karaba saka parada mahanda ranosa blahanda lemeseke blahando za blahanto sakarada ya lema sakapai. Ninaachilia neema yako e Bwana. Ninaachilia neema yako mfalme amani. Jesus, Jesus, Jesus. Rakosa barabada basakarado za prahanda rebo shakaya. Kama kuna sehemu yoyote unaumwa, weka mkono. Mwambie Bwana naomba usinipite. Ninaachilia uzima pale unapoumwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatamka uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaachilia uzima. Ninaachilia uzima. Ninaachilia uzima ndani ya familia yako. Ninaachilia uzima ndani ya familia yako. Ninaachilia uzima ndani ya biashara yako. Ninaachilia uzima prahansa prahanda rakoza prahata. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo naweza tuunga. Ninaachilia uzima sasa. Ninaachilia uzima sasa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu azee kwa ajili ya kumfungua mama huyo, kijana huyo, baba huyo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Pokea neema yako e Bwana. Asante Mungu wa Israeli kwa kuwa wewe ni mweza. Asante Roho Mtakatifu. Kwenye maombi haya utahisi kufunguliwa. Utahisi mwili wako umebadilika, mwili wako unahisi nguvu. Kwenye maombi haya Mungu ashafungua familia yako, biashara yako. Ugonjwa wa aina yoyote ambao upo ndani yako ushafunguliwa kwenye maombi haya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Pokea neema, pokea baraka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wanaweza tuombe. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa Israeli, kwa mamlaka ya jina la Yesu pokea sifa na utukufu. Amen. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana waliokuwa pamoja na mimi mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi.
Mungu awatie nguvu na Mungu awabariki sana. Kama una mgonjwa unahitaji kutabiriwa, kupokea unabii, unahitaji kufunguliwa kwenye biashara yako, kwenye aina mbalimbali kwenye maisha yako, nitafute kwenye namba 0744 0744 72 83 74. Nitakuombea na utafunguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Utapokea muujiza, utapokea unabii, utatabiriwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pale ulipo, usiangalie uko mbali, usiangalie. Wewe angalia neema ya Mungu ndani yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana mgeni. Asante, asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Na wewe uliyeniangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, upokee baraka na neema ya Mungu kwenye maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Ukihitaji pia mafundisho zaidi, nitafute kwenye hiyo hiyo namba 0744 72 83 74. Utapokea mafundisho na nitakuunga kwenye grupu la mafundisho, utaelewa. Utaelewa zaidi. Utaelewa kwa upana kwa mambo ya Mungu. Ubarikiwe sana na Mungu akubariki sana. Ukihitaji maombezi, ukihitaji kutabiriwa, ukihitaji kitu chochote, tafute kwenye hiyo namba na Mungu atakusaidia. Mungu akubariki sana kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mbarikiwe sana na tutaendelea na somo letu la imani siku nyingine. Mbarikiwe sana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen.